Yesu alisema, "Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko." Hapa ni ushuhuda wa mama mmoja aliyekuwa amebebeshwa ujauzito wa kimapepo kwa miaka 26. Alipokuja kwa kanisa letu la ATG Makongeni chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Chris Mutuli, alipata ukombozi wake. Hapa ni ushuhuda mama huyu.
Msaidie.
Papa, yo papa, yo papa, yo papa, Jesus, Bwana niua, Bwana niua, Bwana niua, Bwana niua, Bwana niua, Jesus.
Mungu akubariki. Kuna kinywaji kwa tulishe, ndio tulishe.
Ngai wako mara, Ngai wako.
Nimeokoka, nimeamini Yesu ni Bwana. Ninaitwa Mary Mwikali. Ninatoa ushuhuda kwa sababu nimekuja hapa kitu mwezi wa 11 na nilikuwa nakuja kwa sababu ya mambo mingi mingi, na ingine sikuwa natarajia ndio ilianza kutendeka pale niko kwa kutoka 93 mwezi wa 11 nilipata mtoto wangu wa mwisho, na hapo nikilala nikaambiwa umepata mtoto na bado uko na mimba ingine, na nikangoja hiyo mimba nizae.
Ngoja kidogo mama. Hiyo yako lazima sasa tuisikilize vizuri kumaanisha. Hata kama umelala amka. Ambia mwenzako amka. Hebu mami rudia vizuri. Sasa hebu niangalie. Nisalimie Bwana asifiwe. Ongea sasa ukiwa vizuri. Anza tena.
Tangu 93 mwezi wa 11 nikapata mtoto wa mwisho, na wakati baada ya wiki moja nikapata ndoto inaniambia una mimba ingine, na nikasubiri hiyo mimba nizae, nikakosa kuzaa, lakini mimba nilikuwa naisikia mtoto anacheza. Hata nikaenda hospitalini mara tatu, nikapimwa, daktari akaniambia nipigwe picha. Nikipigwa picha haionekani, lakini akishikashika mtoto wako. Hata nikitembea njiani nasikia mtoto anacheza anacheza, naishika hivyo, mtoto acheze mpaka anipatie nafasi tu nitembee. Alafu nikaendelea tu mimi, hata hakuna mtu anajua, ambao mzee ndio alikuwa anajua. Nikashindwa ni hiyo mtoto ni wa aina gani, na nimeenda ni maombi kwengi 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 kwengi, mtu nani na nyamaza wiki mbili wiki tatu. Ndio sababu nilikuwa nimekaa nikajiuliza, nitaenda nitoe ushuhuda hiyo kitu irudi tena. Nikaona oh, pastor tu akaa hivyo, kwanza nitazame nione ni nini iko mbele yangu. Sasa Roho ndio imeniambia ukaona umemaliza miezi mbili na mtoto wa chesi, tumbo ikaisha. Nilikuwa nasikia saa yote, hata nikija hapa mkiniangalia tumbo yangu ilikuwa imefika huko hivi, na mpaka nikashindwa ni nini. Hata ile mambo ingine bado iko mazuri, lakini hiyo ndio ilikuwa imenishangaza. Hata nilikuwa nimefika pale nikawacha kuifuatilia, nikasema mtoto kaa kwa tumbo, siku yako ikifika utatoka. Sababu nilikuwa nimeshika nitafanya aje, na nimefuatilia nimeshindwa miaka 26 mpaka sasa.
Hai, ukiwa na mimba.
Nikaona natembea nayo tu,
Wewe hata kama umelala amka.
nikaona nashindwa
Mtu umebeba mimba miaka ngapi?
26 nikashindwa nitafanya nini, na nikakaa tu. Sasa ndio nimesikia imeisha na imeisha, na nikasikia Mungu ni Mungu kweli. Yule mtu anasema huyu ni mtumwa wa Mungu, ametumwa ni Mungu akuje kutuokoa. Na
Kwa kweli yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.